Spirit. I'm ready, Holy Spirit. I'm ready, Holy Spirit. I'm ready, Holy Spirit.
Rapo shandorobokoria bosiria. Niko tayari kwako Bwana Yesu, niko kwako Roho Mtakatifu. Shuka atamia maisha yangu, badilisha utu wangu wa ndani, badilisha mwenendo na tabia na hisia zangu. Nitawale wewe Roho, mshauri wa ajabu, ongea ndani yangu, ubadilishe hatua zangu na mwenendo wangu, ubadilishe kila nifanyacho. Ninasema ndiyo kwako Roho Mtakatifu. Nahitaji neema yako na nguvu zako, nahitaji uweza wako, uniongoze kwa huruma zako, uniongoze kwa neema yako, uniongoze. Ribo sindi ribo koria bo siria horia bo shando robobo ribo sindi ribo koria bo siria. Baba, niko tayari kwa ajili ya ufalme, unifanye kama upendavyo, unitendee kama upendavyo, uniongoze kama upendavyo, kwa lile kusudi ulioniitia. Baba, nipe neema kuongozwa na Roho wako, kuongozwa na neema yako, kuongozwa na nguvu zako. Nifundishwe na wewe, nihudumiwe na wewe, shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu, Roho wa hekima, Roho wa akili nyingi, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu. Ribo shandorobo ribo sindi ribo.
In the name of Jesus. Makofi kwa Bwana. Amen. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Asante. Amen. Nitatamani kila mtu awe ananisikia. Kama unanisikia punga mkono. Kama unasikia vizuri sauti. Kama unasikia sauti vizuri, tafadhali usivumilie ukiwa nyumbani mwa Bwana. Mahali pa Bwana ni mahali pa kutatua matatizo, sio mahali pa kuvumilia matatizo. Mwambie jirani yako, hapa ni mahali pa kumaliza matatizo. Usivumilie matatizo, hapa ni mahali pa kutatua nini? Matatizo. Mwambie jirani yako, tatua matatizo, tatua matatizo. Matatizo ambayo unayaona ni tatizo, usiendelee kuyavumilia, maliza. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema njooni tusemezane. Ina maana eleza. Tena anakuambia eleza uweze kupewa nini? Haja. Yaani uweze kupewa unachotaka. Hapa uko mbele ya mfalme. Haleluya. Ukiweza kusema jambo lolote Mungu anasikia na anafanya. Leo ni siku nyingine nzuri ya pekee ambayo Mungu ametupa. Tuna somo zuri ambalo Bwana ametupa mwezi wa tatu. Angapo mbarikiwa siku ya Jumapili ilivyokuwa. Amen. Amen. Na uendelee kuchochea hiyo karama ama hicho kipawa ama hayo mafuta uliyopokea kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni mtu halisi. Ni mtu halisi. Haleluya. Ni mtu halisi ambaye anakaa na anakaa ndani. Mwambie jirani yako anakaa ndani. Roho Mtakatifu anakaa ndani, akae nje. Na anapokuwa ndani huaga yeye ni mwaminifu kuzungumza. Anakuwa anaongea zaidi, anaongea na sauti, anasema, anaelekeza, anazungumza, anasema. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza habari ya Roho Mtakatifu, jua ni nafsi ya Mungu katika zile nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa maana ni nafsi hai ya Mungu. Ni katika utatu mtakatifu Mungu Roho Mtakatifu, naye ni mmoja ya Mungu. Kama unaweza kusema Mungu, vile vile ndivyo unaweza Mungu Roho Mtakatifu. Kwa maana hauwezi mtenganisha Roho Mtakatifu na Mungu, huwezi mtenganisha Roho Mtakatifu na Yesu. Ndio maana anasema kwenye Ibrania sura ile ya 8 mstari wa 11, anasema ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani. Ina maana yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu Alikuwa ndani ya Kristo na sasa anakaa ndani yetu, kwa maana Roho hayupo nje, yuko ndani. Haleluya. Na nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu sio kitu unakisubiri kishuke kushoto kama njiwa, sio unasubiria ivume kama upepo. Roho Mtakatifu haji tena kama siku zile za Pentekoste, maana ashaachiliwa. Oh my God, ashaachiliwa siku ile. Sasa usitegemee tena atokee kama siku zile alivyokuwa anatokea, nyumba inatikiswa. Haitokei tena hivyo, maana hana mfumo aina moja wa kuja. Haleluya. Ikiwa tu rais ana mfumo aina mbalimbali ya kuingia eneo, Roho Mtakatifu ni zaidi. Anaweza ingia kwenye sifa, anaweza ingia saa yoyote, na haingii saa hizi kwa makelele. Anaweza tukasikia ndani anaanza kukusukuma, anakusukuma uombe, unaanza kuomba. Au anaweza akakwambia imba, anaanza kukwambia tuimba, unasikia tu unamuimba, unavomuimba kumbe tayari kuna kazi anafanya kwa kupitia nyimbo. Haleluya. Kwa sababu anakaa ndani. Sasa anaweza akaanza kuimba tu ndani, Roho wa Bwana pokea sifa milele, Roho wa Bwana pokea sifa milele, nakuhitaji wewe Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana pokea. Sasa unavyoendelea kuimba, kumbe kuna kazi anafanya. Unapomwambia pokea sifa, ina maana kuna matendo yanaenda kuonekana ya Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaweza akatokea ndani yako. Nimekuambia anatokea, maana yuko ndani. Ni kwamba hajapata nafasi ya kutokea. Chemichemi mahali ilipo inaweza ikafukiwa na usione maji. Vyanzo vya maji sio kwamba havipo, lakini vimeharibiwa. Kadhalika vyanzo vya Roho Mtakatifu vinaweza vikawepo, lakini vimeharibiwa. Biblia inasema Isaka akachimbua visima alivyokuwa amevichimba baba yake Ibrahim, ambavyo Wafilisti walifukia. Ina maana walifukia kiasi kwamba ikawa haionekani tena, ila kwa sababu huyu mtoto anaelewa visima vya baba yake, alienda akachimba tena, na alivyochimba Biblia inasema maji yakatoka. Mbona Wafilisti waligombania? Hawakujua ni kisima kwa sababu walishakifukia. Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu. Unaweza ukakifunua kikatokea ndani yako, ikatokea ikawa uzima kwenye maeneo unayokaa. Anaweza tokea ndani ya maisha yako, kila kitu kikabadilika kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anakaa ndani. Huyo Roho hakai nje, anakaa ndani. Na hiyo Roho ndio inayotukamilisha. Mwambie jirani yako, anatukamilisha. Haujakamilika siku ile umeokoka. Roho ndiye anatukamilisha. Roho ndiye anafanyaje? Anafanyaje? Warumi 8 mstari wa 15 anasema hatukupewa roho ya hofu iletao utumwa, bali tumepewa roho ya kufanyika wana. Ina maana unapokuwa na huyo roho unafikia kiwango cha kufanyika. Huyu roho anapoendelea kukua na kutokea ndani yako, unakuwa mwana, unatokea. Unajua, acha nitokee hivi. Mtoto anapozaliwa siku ya kwanza sura yake haieleweki. Mama yake, baba yake, baba yake, basi inakuwa mashindano pale. Lakini kadri anavyokuwa, hii pua ya Samu, kadri anavyokuwa, haya macho, hauwezi kuepa. Kwa nini? Ile roho inamkamilisha. Ile roho ya yule mtu mwenye yule mtoto inamkamilisha afananie yule. Na roho wa Kristo akiwa ndani yako, kadri anavyotokea anakukamilisha ufanane na Jehova.
Anakukamilisha ufanane na Mungu. Yaani hatui wana wa Mungu tu, tunafanywa. Mwambie jirani yako tunafanyika, tunafanyika. Anasema wote waliompokea alifanyaje? Aliwapa uwezo wa kufanyika. Ina maana kuna process ya huyo roho kuhakikisha anamfinyanga Mushi, anamtoa kwenye Uchaga, anamtoa kwenye kabila fulani la Upare, anamtoa kwenye Umasai, alafu anamfananisha, anaanza kuwa na sura, anaanza kuwa sura. Hata ukimwangalia unasema mbona ni kabila gani? Maka utashindwa kumuelewa. Nikitokeaga mahali ni kabila gani? Hawezi nijua. Nishabadilishwa, sina kabila tena, nina kabila la mwana wa Jehova. Haleluya! Yaani unabadi huyo roho anakubad, anakupandikiza chembe chembe za Mungu, halafu wewe unatokea kile kiumbe cha Mungu. Haleluya! Anasema roho hutushuhudia ya kuwa sisi tu watoto wake. Yaani huyo roho mwenyewe anashuhudia ndani yetu. Ukisoma mstari wa 16, huyo roho mwenyewe hutushuhudia. Warumi 8. Nisomee.
6 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa.
Roho mwenyewe hushuhudia, kuna roho anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni mbegu nyingine.
Haleluya. Wow. Tu watoto wa Mungu.
Tunakoelekea tunafanana na hata hatujafikia, lakini tutafikia saa ile ambapo tutafanana kama alivyo Kristo, ndivyo tutakavyokuwa.
Yes. Wow.
Leo naachilia uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako.
Hallelujah. Hey.
Kama una kiu naye sema nampokea leo.
Napokea leo.
Sema atokee ndani yangu leo.
Atokee ndani yangu leo.
Sema atokee ndani yangu leo.
Atokee ndani yangu leo.
Sema atokee ndani yangu leo.
Atokee ndani yangu leo.
Sasa hii ni kitu cha muhimu sana kanisa, kwa sababu mafundisho mengi watu wamechukua mafuta ya upako wameyabeba na yameisha. Wamebeba maji yamebeba yameisha. Lakini Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambiaje? Mwenye kiu aje. Una kiu ya aina gani? Njoo uje wapi? Mwenye kiu anaitwa aende wapi? Mwambie jirani yako una kiu, una kiu, una kiu, una kiu. Kama una kiu leo unaenda kunywa maji ya uzima. Leo unakwenda kunywa maji ya miujiza. Anasema haya maji ukianywa ni kwamba hautakaa utafute bomba lingine, maana ndani yako kutakuwa kunatokea. Mwambie jirani yako kutakuwa kunatokea. Yaani ukishayanywa wewe hauendi tena bombani, wewe tena unaanza kuwa bomba. Ukikutana na mwenye kiu, wow. Ukikutana mahali penye ukame, wow. Ukikutana mahali wanalia, furaha. Huyu leo anaachilia neema. Huyu roho, haleluya. Nani yuko tayari kumpokea? Hebu nisomee Yohana 7 mstari wa 37.
Yohana sura
Ya 7 mstari wa 37.
Yohana 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Akiona nini?
Kiu.
Kiu. Afanyeje?
Aje kwangu anywe.
Afanyeje?
Aje kwangu anywe.
Nani leo yuko tayari kunywa? Nani yuko tayari kunywa? Mwambie jirani yako leo tunakunywa mpaka kieleweke. Wangapi wako tayari kunywa? Sio. Unajua kuna unywaji tunaotangaza leo. Haleluya. Unywaji tunaosema sio wa maji haya ya Kilimanjaro. Tunaongelea unywaji wa Roho Mtakatifu. Huo ukinywa, nani yuko tayari kunywa hiyo? Biblia inasema msilewe kwa mvinyo. Haleluya, bali mjazwe. Kilevi cha watu waliookoka sio wine. Ukishaona kuna dalili unatafuta wine ili kichwa ikae, ujue shetani ashakuchukua.
Unajua kuna wengine ambao wameshaanza kubatiza mazingira fulani hivi, nitakuelekeza baadaye jinsi ambavyo unamuua Roho Mtakatifu ndani yako, unamuua. Mwambie jirani yako unaweza ukamzimisha. Biblia inasema wala msimzimishe. Yeye unaona ukamzimisha, akanyamaza. Unaweza ukawa unasikia tu kichwa kinazunguka, hiyo kichwa ikuongozi kaombe, inakwambia chukua nani kale kawaini, niletee kawaini. Ujue ukielekea huko unakoelekea ni pabaya. Sasa walokole siku hizi nao washakuwa kama sio dhambi. Sikia. Usio kasema kwa unajifariji. Mwambie jirani acha kujifariji, acha kujifariji. Ngoja tu nipoze kichwa. Kichwa hakipoi. Utakipoza kitaamka kiko vile vile. Kiko vile vile. Na usitake kutengeneza mazingira ya kufurahisha umwili. Ukifurahisha umwili ujue umeukasirisha roho. Yesu anasema mwenye kiu aje anywe. Nani yuko tayari kunywa leo? Leo unaenda kunywa mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo unaenda kunywa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hebu endelea, malizia pale.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Aniaminie mimi kama maandiko, sio kama Lukumay anavyosema, sio kama kanisa linavyoongea, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji, sio tu maji, maji yaliyo hai. Kuna mito mingine inapitisha maji yaliyokufa, maji machafu, maji mabaya, lakini anasema mito ya maji yaliyo hai itafanyaje? Itabubujika. Wapi? Pembeni. Wapi itabubujika? Ndani. Mwambie leo lazima ibubujike. Unajua hayo maji yakibubujika huondoa takataka. Wangapi wanajua mafuriko yakipita? Mafuriko yakipita huzoa takataka zote. Leo kuna takataka zitazolewa. Nasema kuna takataka zitakuachilia. Nasema kuna uchafu utaondolewa. Anasema mito ya maji yaliyo hai itabubujika. Unajua yanapobubujika kwa kasi ndivyo ambavyo uchafu wote, chochote kilichokuwa kimekaa ovyo ovyo kinaondolewa. Hasira inaondolewa, chuki inaondolewa, kila roho mbaya inaondolewa. Leo naachilia hilo bubujiko. Leo naachilia hilo bubujiko. Sema, e Roho Mtakatifu, leo bubujika ndani yangu, leo tiririka ndani yangu kwa namna ya tofauti, kwa jina la Yesu.
Ndani ya namna tofauti, kwa jina la Yesu.
Kama una imani sema amen. Ni vizuri uelewe kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko unavyofikiria bangili. Ni muhimu kuliko unavyofikiria kitambaa. Ni muhimu kuliko unavyofikiria chumvi, kwa sababu hivyo vyote havipo ndani. Hivyo vyote havipo ndani yako. Kilichoko ndani yako ndicho kinaweza kukusaidia. Kuna roho ndani. Sasa huyo roho mpe nafasi. Anasema ukishampa nafasi, kama vile unavyoamini, ukiamini kumpa nafasi Roho Mtakatifu, mito ya maji yaliyo hai itabubujika. Itafanyaje? Itabubujika. Na huyu roho akipata nafasi ndani ya maisha yako, utajikuta yale mambo ambayo ulikuwa huyawezi, unajikuta unaweza. Unajikuta vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana vinawezekana. Inawezekanaje umeacha sigara? Inawezekana umeacha pombe? Inawezekanaje umeacha hiki? Kumbe sio wewe, yule Roho Mtakatifu anaondoa vile vitu vigumu usivyoviweza. Make kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia. Mwambie jirani yako kazi yake ni kutusaidia. Kazi ya Roho Mtakatifu, nataka nitaongelea wiki Jumapili kazi zote za Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Kazi za huyo Roho hakai tu kama vile unavyo. Yesu anasema huyo Roho atakuja. Maana alikuwa anaongelea habari ya Roho Mtakatifu, anasema huyo ajaja, lakini atakuja kwa ajili ya kunishuhudia. Huyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anamshuhudia Kristo, anaeleza habari za msalaba, anaongelea habari za ushindi, anaongelea habari za amani.
Na unajikuta unakuwa chombo kingine kwa sababu huyo Roho anakusaidia. Huyo Roho ni mwanasheria anayejua mambo yote. Maana anasema atawajulisha mambo yote. Kwa maana kwamba ungekuwa unajua namna ya kuomba sana, saa zingine inatakiwa uingie umwambie Roho Mtakatifu ndio wa kwanza kwenye maombi yako. Kabla ya wewe kwenda kwa Mungu, Roho Mtakatifu ndio inabidi upatane naye. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mpatanishi, ni mediator, yuko hapa kutupatanisha. Anajua udhaifu wetu, anajua mapungufu yetu. Anasema anatuombea. Yeye ndio wa kwanza, anabeba madhaifu yetu kabla ya wewe. Kwa hiyo unapoomba lazima umjue huyu Roho Mtakatifu ndiye tumeachiwa. Yesu anatuombea, lakini ametuachia msaidizi. Amesema sitawaacha yatima, bali nitamleta kwenu Roho Mtakatifu atakayewasaidia, akae na ninyi hata milele. Sio akae siku moja, akae na sisi hata milele. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu sio siku moja, sio.